Fumau.
Naam.
Kama kawa.
Fresh.
Hali
Namshukuru Allah niko vyema kabisa.
salama. Alhamdulillah.
Alhamdulillah ala kulli hali. Mwenyezi Mungu ndiye anayetupa sisi afya, ndo anayetupa sisi kila kitu. Mpaka tumefika hapa, mpaka unashika maiki, mpaka mimi naongea, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa. Kilichofanyika hapa ndani ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika kwa Yanga na kwa Asas pia hatua ya awali. Ushindi wa goli 2, pasi na shaka tulikuwa kuna chochote ambacho tumeandika chini.
Mimi labda niseme tu hatujaua kwa risasi bali mpira Argentina, tumewagongea pasi mpira limenona nona, pole nyingi kwa Asasi cha moto amekiona, moto ndo tushauwashana hapa uzimiki. Safi kabisa.
Sawa. Nani amekuwa nyota wa mchezo kwako ambaye amekukosha sana?
Nyota ambaye amenikosha mimi leo ni mmoja tu, anakaba na kushambulia, ni fullback mtashi yao yao atola, ukipenda mwite jeshi.
Nani? Nakubali. Pacome Zouzoua ni moja ya nyota ambao watu wengi sana wamefurahi kile alichokifanya kwenye mchezo wa leo. Ametokea mbao ndefu, ameingia, amefanya vizuri sana. Tumtafutie kitu Pacome.
Nabidi tu nimpe freestyle labda.
Tumpe freestyle Pacome.
Huyu ni mtu mwengine mpira anaujua, chembe chembe za Zinedine Zidane, Pacome mpira anajua, fundi
Kwa zile zedi zile ndo chembe chembe za Zizu.
ndo chembe chembe zake za Zizu alizopewa.
Okay.
Kwa hiyo labda niseme Pacome mtu mwingine mpira anaujua, ni fundi kama Zinedine Zidane. Mali anakuwekea hapo. Mali
Hiyo mali anawekaje hiyo? Mpira umecheza?
anajua pa. Afu kaka mi fundi, mi winga mmoja.
Emnipe shot ya wide, nipe shot ya wide Bruno, he.
Mali inakuja sasa ile paka Mzizu tena anaweka mali.
Pacome.
Imekuja tulia sisi. Yeah. Enzi zangu mali imekuja Fumau. Anakuja kidali kaveshwa papa papa.
Mpira hivi unachezwa wapi huko?
Hivyo sasa ndio udambu udambu kwanza. Yaani unajua mali inapokuja unaiweka hapa gambani.
Minya kwanza.
Unaiminya afu unaituliza. Iko wapi kule? Unatisha kakataa. Unatoa moja imerudi pa. Tondoke. Yaani mambo ya kipaka mpaka Zinedine Zidane.
Kwa Yanga hii unaanza?
Mimi naanza mimi paka mwaniwezi.
Unamtoa nani basi Pacome?
Pacome anakaa nje.
Wewe tubaki kwenye kuimba bwana. Wewe ndugu yangu, tuimbe tu.
Kidangi mi fundi brother, mi fundi.
Tuimbe. Mimi nataka tuimbe sasa, mpira tuachane nayo.
Naam.
Tuimbe. Si ndio basi tukubaliana mimi na wewe ni kuimba tu.
Mimi na mpira najua bwana Diego.
Mimi nimekutoa huko. Nimekutoa.
Mimi mpira naujua, ninagusa moja moja safi kabisa. Mpira nimecheza sema mashairi tu.
Kwenye ile fainali umualike aje aone. Kwenye ile fainali umualike aje kwenye ile fainali ya Ndondo Cup.
Kuna finali yenu.
Umualike aje akuone.
Nitamwalika ajue mambo yangu.
Anakudharau.
Sawa.
Naam.
Bana atalika nitakuwepo.
Wewe yani kwanza utatamani kwamba huyu asajiliwe Yanga.
Nije nimuone. Sasa unaongelea mbali huko, mimi hii kamera yangu mimi haikuoni huko.
Tutaongea baadaye.
Sawa.
Naam.
Kufunga magoli mawili leo. Stephen Aziz ameanza, Musonda amefuata goli la pili. Mchezo umetamatika hivyo 2-2. Nataka nipatie maneno goli la kwanza na goli la pili.
Fundi Stefane Aziz Ki, pasi nzuri kutoka kwa ilikuwa kwa Max au Lomalisa? Lomalisa nadhani. Pasi nzuri Stefane Aziz Ki ameipokea na ameshuti chuma. Kwa hiyo Stefane Aziz amerenew kiwango, yani amerenew.
Amerinew.
Yani kiwango chake kiliharibika, kwa hiyo amerenew kirudi tena upya. Ile ndio sababu, yani sasa hivi Stefan anavyocheza ndio ilikuwa sababu ya Yanga kwenda kumfuata kule kwenye ligi ya Ivory Coast, kumfuata kule, kumfuata ASEC Mimosas. Sana kuja anaonesha kitu ambacho tulitaka afanye na ameonesha, yupo paka Mzizu.
Kila saa kuja Pacome.
Yani ningekuwa bwana,
Kila saa kuja Azizi.
ningekuwa mimi Gamondi, ningeambia bwana wewe anza. Sasa Gamondi unajua tunaweza, lakini anashindwa Gamondi amwanzishe nani? Anamwanzisha moto, anaingia sababu moto. Kila mtu moto.
Hem, tumpe shairi Gamondi.
Gamondi.
Tumpe shairi.
Labda niseme tu pira limenona nona chini ya koncha Gamondi, pasi za Maradona vikolo mbwezo ushindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Pira la Maradona chini ya kocha Gamondi. Mifumo anaijua yule mtu. Yaani katika mafaili ambayo ya klabu bingwa amekuja nao, amekuja na mafaili 7. Hapa amefungua chapter moja tu.
Moja. Kwa sita hajafungua.
Yaani chapter hii moja kazifunga.
Moja. Sita kazifunga. Anafungua lini sita?
Bwana Tunakutana nao mbele. Mimi bwana nikwambie ile ya Watola ndio kiwango cha kwenda kucheza na kina Al Ahly, ndio mtu ambaye ndo anaweza kwenda kushindana na kina Mamelodi na kina Raja na kina nani, ndio level zake yule mtu. Naam.
Bana Fumau, sasa tumemaliza tukapumzike.
Ah, inshallah.
Alafu nyumbani mbali, unajua nyumbani. Mbali kule utoboi saizi.
Mimi Masaki bwana kaka, mbona unataka kuniharibia?
Sasa Masaki karibu na hapa. Masaki Chamazi.
Sina gari langu nimepaki brother, hujaliona?
Ilikuwa ile gari la kampuni lile.
Lile. Lile.
Limehama lenyewe limekuja huku. Kwaheri.
Kwaheri kaka.
Bana, huyo ni Fumau mshairi. Tumezungumza mengi sana, ametupa kile kidogo ambacho anaweza kutupa kila siku na maoni yake pia kuhusu mchezo wa leo Yanga dhidi ya Asas Djibouti. Nafikiri utakuwa umefurahi sana na kufahamu kile ambacho ametueleza kwa wingi na upana wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego Picha nakupa Bruno Kalolela. Asante kwa kuifuatilia Mpenja TV na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!